Nyumbani, Neema yuko mezani akimsaidia Lemi katika masomo yake. Bunju ameketi kwenye kochi huku anacheza na simu yake. Wameona mwanangu?
Ndiyo.
Basi sasa unaweza kuendelea mwenyewe lakini kwanza fanya hiyo ya kwanza nione.
Anaanza kufanya mazoezi. Mum,
Naam mwanangu.
nikimaliza kesho tutaenda out.
Kesho ni wikendi lakini mimi nitasafiri kumpeleka bibi nyumbani.
Bibi ametoka hospitalini?
Ametoka leo.
Kwa nini hakuja kutusalimia? Oh, Neema na Bunju wanatazamana kimya. Mum, kwa nini mum?
Alikuwa amechoka. Atakuja siku nyingine.
Ni kitambo tangu twende out. Nimependa sana kuogelea na kucheza na wenzangu.
Haya nimesikia. Kwa Lemi. Mwanangu, nenda ukafue hankichifu yako. Utahitaji kuitumia kesho.
Anaondoka. Nilikuwa nimesahau kuifua. Asante mama kwa kunikumbusha.
Kwa hadhira. Maskini. Siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi. Hujui ushike lipi uache lipi. Kwa Bunju. Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out.
Si wikendi hii, labda ile nyingine. Hii tayari ina mambo mengine yaliyopangiwa.
Maskini mwanangu atakuja kuwalia mua wenzake na si vizuri hivyo.
Kwa mkazo. Wewe huelewi, siwezi kuacha kwenda kuvuta riziki niende michezoni. Hivyo michezo si kama zamani. Siku hizi inanunuliwa na kuibudu. Lazima uzimbue riziki kama mwenyewe kujisemea. Tatizo lako ni kwamba una kina sana. Hata ukieleza vipi lazima kwamba ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasoro mkia.
Uyasemayo si kweli, ndiyo siwezi kudai kuwa tunaishi raha mstarehe mia fil mia. Lakini vilevile siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. Wewe unafyeruka roho bure.
Kwa uchungu. Ulitaka nifurahi gaya wakati una kabla ya Lemi.
Amekasirika. Nimekusema wapi au vipi? Mimi ninaona una jambo na heri uliweke wazi kweupe. Bunju, ninaona mambo haya yanaanza kunishinda. Hayanielei kamwe. Ilianza kama mchezo lakini ilivyo sasa mkondo huu ni wa mashaka.
Kwa uchungu. Mkondo huo unaujenga wewe. Huoni kama mimi ni mume wako? Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo. Limepoteza makali na linalima vibaya vibaya.
Una maana gani?
Bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja, kuna shukrani tena. Nimekuwa huru lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kazi. Ameniacha karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye Ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume. Mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Unaona ushataka kubelekwe na subira siku ya siku.
Haya yote ni ya nini Bunju? Mbona hutaki kunielewa?
Dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Mimi niliona pale viwingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi.
Si kweli.
Hutaki tena kuwa chini ya amri. Sikutaka kuwa kama kuwa waume wengine. Nilikupa nafasi kujiamulia mambo mengine kwa nia njema kabisa. Kumbe wewe mnafiki mbuzi.
Wewe unasoma vitu vyako unajua hivyo?
Mnafili mbuzi.
Kumbe wewe mfadhili mbuzi.
Kwa sauti ya chini, Bunju, unatoa balaghamu zote hizi kwa nini? Mbona hunielewi? Tangu unione heshima zako zote zimezihifadhi. Zipi sikutimiza?
Anamkejeli. Umetimiza yote bibie. Tangu mshahara hadi kunipangia la kufanya na watoto, bado tu kunipangia kazi na
Mm?
ndani.
Anza tena.
Anamkejeli. Umetimiza yote bibie. Tangu mshahara hadi kunipangia la kufanya na watoto, bado tu kunipangia kazi ya ndani.
Ameshtuka. Maskini, yaani hivyo ndivyo unavyochukulia? Siku zote nilimpeleka mtoto out lakini kesho unavyojua nilimsafirisha mama nyumbani. Tayari nilikueleza yote.
Ulisha kunieleza kwa maana kwamba uliisha kunitajia hukuja nishauri.
Sikujua hili nalo litaleta maneno.
Sasa umejua.
Basi tufanyeje?
Tukate safari.
Oh no, kila kitu kimeshapangwa.
Amepanga nini?
Tumeshapanga.
Mlinishirikisha.
Mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa?
Haya yote ya nini sasa? Mbona hivyo Bunju?
Bado hujanijibu.
Lakini nilikuwa sihitaji msaada wako, hivyo sikuona haja.
Msaada wangu ni pesa. Lazima unishauri tu wakati unahitaji nitie jeki katika jambo. Wewe unafikiria watu hushauriana wenyewe masuala ya pesa tu. Unasahau kuwa maisha ni zaidi ya pesa.
Kwa upole, kama ndivyo unavyofasiri mambo, haitawahi kutokea tena. Laiti ungaliyaweka yote hayo wazi tangu mwanzo. Wewe siku zote hapo umejinyamazia na mimi ninaona kukuingiza katika hekaheka za familia yangu ni kukutwika mzigo usio wako. Maadamu leo umelitoa dukuduku lako, utashirikishwa katika kila hatua. Kimya. Lakini pia kumbuka mwenyewe ulisema hutaki kushirikishwa katika kila jambo la kwetu. Hata uliposema mama asikae hapa mimi nilikuelewa tu.
Anamtazama, sasa unatakaje?
Hamna nitakalo. Ninaomba tu unielewe kwamba wakati wewe kwa bahati mbaya wazee wako wametangulia mbele za haki, mimi wangu bado wapo na ni vyema Kuwaangalia. Kama si wao leo nisingekuwa nilivyo. Kumbuka ndio walionilea hata ukanipata.
Kwa dharau. Nilikupata wapi mahututi?
Ulinipata mahututi kweli? Kimya. Ilikuwa ajali mbaya, zilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watano tu. Bila msaada wako wa kuita Flying Doctor si leo ningekuwa nimesalia kwenye kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa sijifahamu hospitalini. Japo hukunijua uliguswa ukaipigania nafasi yangu ya kuishi. Sijasahau. Daima nitashukuru kwa wema huo usio wa kawaida. Kwa huzuni. Haikuwa rahisi, niliponea tundu la sindano. Anashindwa kuendelea kuzungumza. Anajitahidi kuyazuia machozi. Bunju anainuka na kumkaribia Neema. Anamtazama kwa huruma kwa muda kabla ya kumgusa.
Akimpapasa begani. Usifanye hivyo, usilie mbele ya mumeo. Anamkaribia zaidi ya kumvuta Neema ambaye anainuka kutoka kitini. Wanakumbatiana. Giza.